Katika utukufu wake atabaki kuitwa Mungu milele. Hata kama sitaweza kusonga, lakini Mungu atakaposhuka, mkono wangu ataushika, nitashinda katika safari. Wanaweza sema ya kwamba ni kama magonjwa yamekufinya na huwezi songa, lakini Yesu akiwa nawe, Mungu atashuka, utapona. Hata kama umeona vita vikiwa mbele yako ni vizito, huwezi vipiga, Baba atashuka na jeshi la mbinguni, vita vyako utashinda. Unaweza sema kwamba huwezi olewa, huwezi pata mtu utakaishi naye, ndoa haiwezi kuwepo, lakini kuna Mungu atakaye kusaidia, kuna Mungu atakaye kupigania na kuna Mungu atakaye kutetea, na vita utashinda. Utainuliwa kwa hatua zingine, maana Mungu ni mwema. Asante. Hii ni Radio Fortune Africa. Twende Shilo, bado pana matumaini. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Jina langu ni Mathew Ndeva, ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani, ukweli na burudani. Mambo mazuri kabisa yanakupendeza tena ya kuinuliwa kabisa. Asante kwa wale ambao wanasema na kituo hiki ili tuendelee kusalia kuwa hewani daima. Mungu ametenda makubwa na ni makubwa zaidi. Asante. Unaweza endelea kutuombea na zaidi ya yote kutuma ulichonacho kichache kutufanya kuwa hewani daima na hata kupata upenyezo wa kufika FM kwa njia iliyo nzuri tena ya kupendeza kabisa. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Asante na karibu popote ulipo tunapoenda kwa nukuu ya matumaini. Rafiki ni Yesu Kristo, tena rafiki bora, rafiki asiyekuacha njiani, rafiki atakayesimama nawe mpaka mwisho katika mateso yako, katika raha yako, wakati wa matatizo yako, atabaki kuwa Mungu, atakusaidia. Ndani ya bahari ataweka njia pasipokuwa na njia, atasimama nawe katika jangwa lako. Huyo ni rafiki bora, rafiki Yesu Kristo. Hata maadui watakapokuja wanataka kuipiga hatima yako, rafiki Yesu ataitunza. Kilicho ndani yako, kilicho dhamana sana, kilicho bora, Bwana atakilinda na kukitunza hata mpaka uzeeni. Maisha yako yatatunzwa na yeye. Ndio tunasema haujafika mwisho, Bwana angali na wewe. Hujafika mwisho, Bwana angali na wewe. Maana Mungu atakaposhuka na ashuke amwite Ezekieli jinsi alivyomwita Ezekieli siku zile wakati katika bonde, na tukaona mifupa ikipata tena nafasi ya kuishi. Ah, rafiki bora Yesu Kristo akiwa na wewe kule mbele uendako na unavyoviona vitabarikiwa na Mungu atavitenda vyema. Nasema katika safari hii ya kila siku, wakati wa shida zako mwite rafiki Yesu naye atakutetea. Wakati wa mateso yako mwite Yesu Kristo naye atakulinda. Wakati wa raha yako mwite Yesu Kristo naye atakutunza. Kilicho cha baraka sana tena cha kuinuliwa katika safari hii, Bwana Yesu asalie kuwa mtetezi na hasa sana rafiki wa karibu, rafiki atakayekuwa nawe siku zote. Tazama, Kristo alikuja duniani akatufilia, na baada ya kutufilia akatuokoa, akatukomboa. Mwisho wa safari akatupa neema ya kuendelea kuishi milele. Tutaishi naye milele, tutakaa naye milele, maana alishinda kifo na mauti, na yumo mkono wa kiume wa Mungu Baba anatuombea. Na hiyo inamaanisha nini katika nukuu ya matumaini? Ya kwamba rafiki mwema, rafiki bora, rafiki aliyo wa karibu, mtetezi wetu, tegemeo letu ni Yesu Kristo. Na ikiwa umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umo mikononi salama, umo ndani ya mikono iliyoinuliwa, na Bwana atakusaidia. Nataka nikwambie, hatuwezi peke yetu, hatuna msaada mwingine, hatuna kimbilio lingine. Atakayetusaidia kulinda biashara yetu ni Yesu Kristo. Atakayetusaidia kulinda ndoa yetu ni Yesu Kristo. Atakayetusaidia kulinda watoto wetu ni Yesu Kristo. Atakayetushika mkono mpaka mwisho tutakapofika katika hatima na baraka zetu ni Yesu Kristo. Atakayelinda baraka alizotupa ni Yesu Kristo. Na thamani hivi katika nukuu ya matumaini, fanya urafiki wako na Kristo na utakuwa uko mikononi salama na Bwana atakulinda. Mathew Ndeva ndiyo jina langu.
Asante na karibu. Unaweza simama nasi kwa kituo chetu ili tupate neema ya kukua hewani daima na hata zaidi ya yote kufikia FM kwa njia iliyo nzuri. 4561468 ndiyo till namba yetu. Mwite Bwana, ndiye atakayeshughulikia matatizo ulionayo na shida ulizonazo na hali ulionayo yote, Bwana ataishughulikia kwa njia iliyo nzuri tena ya kupendeza. Asante na karibu. Shalom and bye bye.